Just asking, bro, mbona ufiche mtoto of all the other things?
Hmm?
So ungemwambia tu ukweli uko na mtoto. Okay, were you ready to accept the kid?
Mimi ningekubali, singekataa. Wewe unaona naweza kataa na sina mtoto? Angeniambia hata tungechukua mtoto tuishi na yeye. Alafu unanificha, na hata kunificha si itoshi, unasema nimekufa.
Mimi nilimwambia buda.
Ah, Kai, hakuniambia, hakuniambia.
Mimi nilimwambiaje? Mimi nilimwambia niko na mtoi, labda ni venye alisahau kitu kama hiyo.
Mi hata hizi vitu zinanikasirisha, mi nitaenda tu.
Sasa
Sasa mimi sioni hata.
Goja, goja, goja. Were you ready to accept the kid?
Ningemkubali.
We, bro.
Ama nakakwa na roho chafu siwezi chukua mtoto.
huwezi kuwa na roho chafu.
Alafu mbona hukuniambia?
Anza show, anza show, anza show bana. Eh? Leo inaeleweka huku mambo imechemuka. Huku mambo imekuwa mzito sana. Ha, guys, tuko maushago ushago. Ah, ndio tunajaribu kutafuta couples. Director, hawa ni couples ama ni wazazi? Director, hebu angalia huko, turn camera huko, turn camera huko. Niambie, niambie, nibahatishe. Ficha kamera, ficha kamera. Haya, haya, hii nayo sibahatishi, ficha kamera, ficha kamera. Vipi marafiki? Mko salama? Natafuta kuna kashamba fulani hapa hivi, habari zenyu.
Nzuri.
Mko salama?
Mm.
Kuna shamba fulani hapa, nimeambiwa wanauza hizi bata mzinga.
Mm.
Au hizi bata mzinga, ehe.
Unaona hizi bata mzinga iko mama
Mama Njeri.
nani? Mama Njeri.
Ehe.
Natafuta nyumba yake.
Nyumba yake.
Sijui nimeambiwa hapa, lakini sasa nimetoka huku chini eh. Sasa nakuja polepole juu hata sijui ni wapi nikitafuta hiyo nyumba. Na nikaambiwa sijui nikipiga kona ya kwanza, sijui ya pili nitapata. Sasa najaribu kutafuta sijui ni wapi. Unaweza nielezea tafadhali? Juu
Nyumba yake iko within, lakini ni mbali na hapa juu.
Oh, so nafaa kuenda hivi juu ama?
Unafaa sasa uende na hapa juu.
Aha.
Eh.
Oh, ni huko juu kabisa.
Ni huko juu kabisa.
Yuko
Oh, mnaenda hivi hivi.
Unaona kwa hiyo ghorofa?
Aha.
Tulikuwa tunafika na hapa kwa kamiti kingine hapo.
Aha. Aha.
Sasa hapo ndio tulikuwa tunaenda.
Mm.
Oh, na sijui mbona huyu madamu anakaa familia.
Hai, hapana.
Ushai act set books za zile za high school, River in the Source?
Hapana.
Hujafanya acting?
Uh-uh.
Ama labda namfananisha, si ni kweli?
Maybe.
Unanifananisha?
Unakaa msanii.
Hapana.
Msanii fulani.
Otherwise mko salama?
Sisi tuko.
Hiyo hata kuku na bata mzinga sijui kama ziko ilikuwa frank eh? Niko nataka kupata attention yenu eh? Tuongee 1 2 1 2. Kenya nafanyanga, mimi nafanyanga interviews, random interviews za mtaa, za watu kwa street nawapata, nauliza life inawapelekaje, vitu kama hizo, umenipata?
Mm.
So ningeomba tu mungependa kuchangia labda.
Ni sawa?
Mko sawa?
Eh.
So ndugu uko sawa?
Tuko sawa sisi.
Na kenye nitafanya because of wasting your time, hata kama ni kitu kama 20 minutes ama 30 minutes, ningependa basi niwabaie kachai.
Mm. Mm. Mm.
I'll take care of it. Mnaonaje?
Ah, si must sana kwa sababu hata sisi tuna mahali tunaharakisha, lakini juu umeshatusimamisha tunaweza malizana na wewe ndo tuende.
Aha, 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 aha. Oh, unaona pale kwa bush, pale unaona kwa bush, ile ni kamera, ile kwa ile bush. Hii ni kamera, ndio tuna record.
Mm.
Mko comfortable now?
Mm, ni sawa.
Mko sawa?
Ni sawa.
Mm.
Bro, tokea bana. Tokea uniambie tukae wapi? Hivi. Naambia tusonge hivi. So mko chonjo lakini?
Sisi tuko poa.
Mm.
Aha. Mungu anasaidia, sio?
Mungu anasaidia.
Na kuongea tu kweli nikikuuliza bro, uko sure hapa kuna mtu anauza kuku bata mzinga?
Kuku. Bata mzinga hapo huku ni mingi.
Aha. Oh, so ziko maeria.
Ziko maelia.
Eh.
Nimeona kama ndio cash crop ya hii kaeria huko kwenu.
Hii kaelia huko ndio cash prox na hizo bata mshinga.
Oh.
Mm.
Haya, mko salama? Unajua ni vibaya sana kuanza show kama hata hatujajuana. Mimi naitwa Yuzzy, nafanyanga kazi pale YouTube na chukuanga tu akayaje?
Mm. Mm.
Hivi, tukae hivi ama? Anyamazishia kuna watoto sijui wako wapi. Hapa iko sawa? Iko very best na pia kuna kelele sijui kama unaipata. Tuko sawa director? Ushatoka kwa msitu bwana. So, nilikuwa nawaambia mimi nafanyanga kazi pale YouTube. Napata watu wako na familia, wako na family issues, tunazi air at least unajua hizo grievances za familia, kuna watu wamekaa kwa ndoa, tuna pia mentor watu wenye wako pale nje. Unanipata?
Mm.
Hata sasa ukichukua tu smartphone yako utafute Yuzzy Comedian, hii sura ndio utapata.
Mm.
Unanipata?
Mm.
So ningependa tu advice 1 2 1 2. But before that, my name is Yuzzy, nikuite vipi mama?
Naitwa Ruth.
Naitwa Ruth, eh?
Mm.
Ah, Mr. nikuite vipi?
My name is Nicholas Ndegwa.
Nicholas.
Eh.
Ah, mazee karibu, karibu sana na ningependa kujua by the way, are you couples ama nyinyi ni watu tu brothers and sisters ama what are you?
Sisi ni couples.
Nyinyi ni couples, eh?
Mm.
Oh, mmekaa kwa ndoa ama mna date ama what is it?
Tuko kwa ndoa miaka kama 5 hivi sahii.
Oh, 5 years.
Mm.
Hey, jamani bro, nipe siri ya kukaa miaka 5.
Eh, tuko yani tuko kwa ndoa miaka tuko kwa ndoa 5 years hivi.
Aha,
Bora tuko kwa ndoa tu ni kuvumiliana buda, kitu kama hiyo.
aha, aha. Kitu kama hiyo.
Eh.
So nikivumilia mama, unajua mimi sina mtu, ndio maana nauliza advices 1 2 1 2. So nikitaka kukaa vizuri nivumilie kabisa.
Unavumilia tu, anakuelewa, yeye anakuelewa na mimi ananielewa.
Aha, aha. Oh, kila kitu inakuwa fresh.
Eh, kila kitu inakaa fresh.
Oh, Ruth, unajua kitu moja pia ningependa uambie watu wenye wako nje pale hivyo wanataka kuoa, unaweza waadvise aje?
Mm.
Ama mwenye ameolewa leo, unajua kuna mtu ameolewa leo. Si ni kweli? Alienda sleepover jana, leo akajipata ameolewa. Sasa nataka kumwambiaje?
Ah, ukipata mtu mwenye mnaweza sikizana, musikizane hadi mfike hiyo part ya kuoleka, mnafaa mvumiliane na hata challenge yoyote ikitokea mtafute vile mnaweza zisolve pamoja.
Aha.
Mm.
Oh, so that is the main point.
Mm.
Bro, unaweza mwambia aje? Use this camera. Hii ya kwanza.
Mimi kitu naweza sema kwa ndoa tu ni kuvumiliana, unamwamini na yeye anakuamini na maisha bado inasonga.
Aha, aha, aha. Maisha inasonga. Hiyo miaka 5 mumekaa na Ruth, mambo imekuwa vipi?
Mambo si mbaya vile.
Aha,
Bado maisha bado iko tu sawa, bora tu ananielewa.
aha.
Hata kama juu siku hizi unajua maisha bado ni ngumu ngumu kiasi.
Kweli kweli, economy naelewa ni ngumu.
Economy bado iko juu, bado tu yeye ananielewa.
Aha, mhm.
Na pia yeye ananielewa.
Oh. Ruth, mambo imekuwaje on your side kukaa na Nicholas?
Ah, ni experience mzuri, sidhani kaa naeza pata mwingine kama yeye.
Eh, jamani. Upendo wa raha sio? Aha.
Mm.
Eh?
Eh.
So mambo imekuwa fresh on your side.
Mm.
You don't complain hata kidogo.
Eh. Ah, kuna zile zenye tunaongea tunasolve inaisha.
Mhm.
Eh, hakuna mahali mtakaa tu bila kukosana. Hiyo ni kitu iko lakini hizo ni part and parcel ya marriage.
Aha.
Mm.
So mnavumiliana tu, mna solve life inasonga.
Mm.
Na nikuulize ni kitu gani ungependa kuambia mpenzi wako? Maybe hujaimwambia, hujaipata time. Kitu gani unataka kumwambia?
Ah, zote nishamwambia.
Huwezi kosa hata kama ni moja.
Ah, namwambianga hakuna haja.
Aha. Aha. Mwambie tu kamoja basi.
Nishamwambia.
Tisi ndio to prove pia ni pia yeye asikie vizuri.
Eh.
Mwambie tu kamoja basi.
Hmm.
Kitu maybe ungependa kumwambia ni vile upatangi chance ama maybe ushamwambia unamkumbusha that wewe ndiye mwenye nyumba.
Eh,
Mwambie tu.
hizo zote,
Ehe.
hayo yote, najua namwambianga, sasa hadi kuna venye niko hadi shy kusema mkiwa hapa, juu ninamwambianga tukiwa wawili.
Kwa nini? Aha. Aha.
Babes nakwambianga.
Bado ananiambianga.
Aha.
Sasa si hiyo ni yetu mi na wewe.
Aha.
Si ndio?
Aha.
Mm.
Otherwise aha.
Hiyo ni yetu tu na yeye.
Nyinyi mko wawili.
Sisi tuko wawili.
Pia huna kitu unaweza taka kumwambia?
Mimi labda
Aha.
nimwambie tukue kimoja na maisha tu ni kuvumiliana.
Mhm. Mhm.
Na bado asinitoke.
Asikutoke. Kabisa kabisa.
Obvious juu bado obvious nampenda.
Aha. Hiyo nayo ni ukweli.
Hiyo nao ni ukweli. Pia yeye ukimuuliza anaweza kuambia.
Aha. Ni ukweli kabisa.
Eh, ni ukweli. Mm.
Wewe umpendi.
Mi nampenda lakini sasa sinamwambia kila siku.
Aha. Aha.
Hata leo asubuhi nilimwambia.
Ala.
Mhm.
Yaani wewe umwambia kila wakati.
Mm, namkumbusha asisahau.
Ah, yeah, that is
Hata mimi nikiamka asubuhi nikienda job nilimhug nikamwambia nakupenda.
aha. Aha.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Mambo inakuwa fresh.
Yaani akienda na huko nje, yaani akiulizwa na mtu kitu, yaani asisahau kuna mtu alimwambia nampenda.
Aha. Mhm. Asisahau kwake.
Asisahau kwake.
Akuwe rada kabisa.
Akuwe rada kabisa.
Ah, that is nice, eh? So nikuulize, maybe usha suspect maybe your wife anaweza kuwa akipata mtu mwingine ama kitu kama hiyo. Juu nikiangalia your wife by the look of eyes na usinipige ngumi, tukae aje? Hivi.
Hivi.
Oh, mnaambia mface hivyo. Nikimwangalia na macho ya ndani, your wife is ni mrembo. Yeah, now ni ukweli.
Yeye ni mrembo. Ukweli.
Ushaifikiria maybe labda anaweza kuwa na mtu ama how many times maybe unaingia kwa simu yake, unapita pita hivyo ama hata una time ama rada inakuanga vipi?
Mimi obvious, mimi kwa simu yake, mimi sishughulikangi. Juu obvious mimi naye kwa nakuaga tu busy na kazi, natokeaga late, yani nakuaga busy tu na kazi zangu, hivyo.
Busy, busy, busy.
Busy busy yani.
Kwani unafanya kazi gani bro?
Mimi nafanyanga kazi ya spare part, nauzaga spare parts za gari huko town.
Za gari. Oh, tao. Oh.
Spare parts za gari huko town.
Okay. Ex Japan ama gani hizo?
Ex Japan.
Ah, that is very zile original.
Zile original. Zile original kabisa.
Original kabisa. Uko tao wapi? Unajua pia hapa kuna ma customers wanaweza taka kukuja kubadilisha gari ama anataka mguu, nani vitu mingi. Uko tao wapi specific?
Niko tao pale OTC. Hapo hapo kuna building kubwa iko hapo. Ukifika hapo niko hapo.
Contact zako pia tutawapia patia baadaye.
Kwa text zangu bado tutawapea baadaye.
Okay. Ah, that is nice. Ruth, wewe ushai suspect maybe your husband. Unajua kazi ya kukua tao na kukua na pesa, people think a lot.
Sijamsuspect juu kama ni kurudi kwa nyumba arudi late ni mara moja moja na mi hujua tu ni traffic inaweza cause hiyo.
So hujai suspect anaweza kuwa ame na 1 2 1 2. Ni mara ngapi unaingia kwa simu yake?
Sisi tuko na hiyo discipline ya hakuna mtu anashughulika na simu ya mwenzake.
Uko that disciplined.
Tuko tu hivo. Juu simu ndo itatuletea mambo mingi, so tunazi avoid. Huwa tuna avoid mambo na simu.
Mtu anakaa na mali yake. Lakini uko sure hujai suspect hata kidogo?
Ah ah. Ah ah, si nimekuambia hata akikuja late mimi najua hiyo ni traffic.
Hiyo ndio ile shida iko kwa akili.
Hiyo tu ndo
Ni traffic peke yake.
traffic tu, lakini hiyo si hata wewe unaweza chelewa juu ya traffic.
Kweli kweli.
So mbona nimshuku juu ya kuchelewa? Na pia saa zingine maybe kazi ni mingi.
How have been 5 years? Umesema it has been with ups and down, but on the bigger picture mambo imekuwa vipi? Unajua unaweza kuwa kuna ups zenye tunaona, but deep down on your side kuna zile zinakusumbua huko ndani.
Kwanza shida kubwa tuko nayo, hii ni yetu private.
Sema tu, usiogope kusema.
Kama shida si tunapitia ni venye sasa hatujajaliwa na watoto, unaona? Kitu kama hiyo.
Shida ni nini mama?
Hatujui na si tukienda hosi tunaambiwa tu tuko sawa wote. Sasa tunangoja tu time ya Mungu.
Ndio maana unakaa like stressed kinda.
Kuna saa inanisumbuanga, lakini saa mi si Mungu.
So inabidi tu ukae nayo.
Nivumilie, siku yetu ikifika itafika.
Have you tried ama mmeenda hospitali?
Hizo zote tushafanya.
Lakini hakuna mafanikio.
Hakuna hadi hakuna shida inapatikana. Saa hatuelewangi ni kwa nini. Hiyo tu.
We, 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 we. Pole pole, kila kitu itakuwa fresh, si ni kweli? So nikuulize, ungependa maybe kujua maybe kitu hujaijua kutoka kwa his side? Unajua obvious hizi ni vitu zina happen, si ni kweli? Apart pia ujue maybe 1 2 1 2 kenye hujui about him. Ungependa labda kujua?
Naweza taka, although sioni ni kaa kuna kenye sijui kumuhusu, but mimi namuamini yenye mi siezi ona ugumu. Hata yangu, side yangu najua pia yeye ananiamini, hiyo ni kitu najua. Sasa siezi, labda yeye umuulize kama atakubaliana juu siezi mlazimisha juu namuamini.
Bro, unaonaje? Ungekubali kwanza tujue maybe kitu hatujui inside maybe your wife's phone vile ama ushaikuwa na doubt, na pia nimesikia mumeenda hospitali 1212 kujaribu mtoto 1212, msijali utapata, si ni kweli?
Tutapata.
Hata mi sijaoa, nikipata hata mi nitapata. So ungependa labda kuangalia kwa simu yake maybe something like that, ama ushaimsuspect tu kama hiyo, ungependa?
Sasa yani siwezi sasa naweza penda juu hata obvious mimi obvious kwa sishughulikangi na simu yake.
Haunanga shughuli nayo.
Sinaga shughuli lakini tunaweza angalia.
Hadi ushanipa.
Si ndio?
Ah, sasa iko mbali.
Naye iko mbali.
Jamani, ni mfuko hana. Hapa huko ndio safe.
Huku ndio safe.
Hii ni Nairobi. Sasa tusaidie tu. Sasa tuanzie na ya nani? Tuanzie na yako. Eh? Sasa tuanzie na yako. Si ni kweli? Haya.
Iweke hivi.
Hmm? Oh, iko upside down. Aniweke password ma'am.
Yangu hata hainanga password, swipe tu hivi inafunguka.
No, ni kuslide tu. Acha tu umemsave aje?
Habi.
Habi.
Mm.
Okay. Acha tuangalie kwa phone calls. Phone calls, phone calls, phone calls. Phone calls hakuna. Okay, umepigia mother in law yeye. Angalia za leo tu. Sita hii ni masaa saa 7. Angalia za leo tu. Kuna mtu suspicious. Wacha tuangalie text messages. Text messages. Sasa tutafute kitu kama babe, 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 babe. Babe, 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 babe iko kwa text zako, kwa text zake. Hizo hatutaki kuguza hata kidogo. Alafu kuna text moja, your mom, oh, your mother in law. Aha, ulimwambia aki mom, niko na stress, I think you should help me ama uongee na mimi nijue what am I not doing to make my family the best. Nataka tu mtoi, niko na tu nasikia tu nataka tu mtoi. Juu wewe unaweza ni advice, please talk to me or else uniambie nikuje nitembee tuongee na wewe. Na mama akakwambia ni sawa, you can come my daughter anytime you wish. Home is always the best. Kuja tuongee but usikue unafikiria sana, you can be depressed and si vizuri. Okay, hiyo ni conversation yenyu. Acha tuangalie conversation nyingine. Babe, kuna babe hata kidogo. Acha tuangalie WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. WhatsApp niekee ni nini? Ni pattern.
Mm.
That is very nice. WhatsApp, WhatsApp, usijali utapata mtoto, si ni kweli?
Mm.
Usikuwe na, unajua hizi ni vitu zingine mi Kenya nasemanga, everything happens with a reason. Si ni kweli?
Mm.
Like whatever you are experiencing now, it is just for some time. Si ni kweli?
Mm.
Katoto utapata. Si ndio?
Mm.
So tuangalie kwa WhatsApp messages, tuone kama kuna babe. Babe, babe hakuna, iko kwa text yako. Tuangalie tuone hakuna. Hai! Hujawahi kwani kwa unajua tutapatana nini? Tuangalie love. There's no love here. Tuangalie sweetheart. Mbona naona kama unataka kuona zawadi yangu? But anyway, there's no love, sweetheart. Okay, sawa. Ndio hii. Shikilia simu yako. Utarudisha tu pale.
Nitairudisha.
Utarudisha.
Mm.
Bro, tuweke password.
Password ni same.
Tuweke password.
Ndio password.
Ah, that is very nice. Eh? Umemsave aje ndio tusiingie kwa message zake?
Nimemsave B.
Babe. Okay.
Babe.
Babe. Eh?
Mm.
Okay, tusisitaki tuingie kwa conversation yenyu hata kidogo. Kwa phone call nimeona Karanja, aha, brabra. Na mam. Okay, sawa sawa. Sasa tuangalie kwa text messages. Eh? Text messages wapi? Hebu nionyeshe
Message ziko tu hapa.
wapi hapo. Oh, this one. Nimeiona, nimeiona.
Yeah.
Wacha tuangalie, wacha tuangalie, wacha tuangalie. Aha. Tuangalie babe, tu search hapa juu. Eh?
Sasa hapo babe.
Babe. Babe iko kwako. Kwako na aha. Iko kwako pekee. Acha tuangalie sweetheart. Sweetheart. Sweetheart iko kwa Grace. Grace ni nani bro? Before hata tuingie, Grace ni nani?
Hmm?
Grace ni nani?
Grace tu ni customer tu.
Customer wa spare nini?
Customer ni huo Grace anakuja kuchukua spare parts za gari.
Aha. Aha.
Eh.
Oh, ni business woman.
Ni business woman. Kitu kama hiyo.
Acha tuingie kwa Grace. Na mbona unamuita babe before hata tuendelee?
Eh?
Mbona unamuita babe?
Hapo si uangalie tu hapa, sijamuita babe.
Nimesearch imekuja babe. Si ndio hii? Si ndio hii? Unanipata? Si ati nimeandika. Hebu nielezee kunaendaje? Ama unajua unaweza ona kama nimetafuta.
Hiyo
Ndio hii, nimesearch imekuja babe.
Mm.
Imekuja kwako, this is your number and this is Grace. Si ni kweli?
Mm.
Grace ni nani bro?
Grace si ni customer tu.
Customers pia.
Customer tu wa spare.
Then what happens aside from babe?
Eh?
Nini ina happening aside from spare parts?
Spare part. Sasa
Apart from yeye kununua hizo spare parts, ni kitu ingine gani ina happen kati yako na yeye?
Ai, hapo hakuna.
Hakuna kitu?
Hapo hakuna.
Acha tufungue messages.
Hapo hakuna kitu kama hiyo.
Acha tufungue messages. Weka niwekee hii, nicholee hii. Weka chole hiyo ka pattern. Ah, imefunguka. Let us see. Grace alikuambia hey, leo huja, hii ni text ya lini? This is Friday, August 27, 2020. Okay, sasa asi August. Friday hii mwezi imepita July. Hii ni day 27, eh?
July.
Saa 10 jioni akakwambia I hope leo tunaenda base yenye tunaenda because I have a very serious talk I need to talk to you. Wewe ukamwambia kitu gani hiyo yenye huwezi niambia kwa phone call? Akakupigia simu, sijui vile kulienda, alafu akakutext akakwambia mbona una respond hivyo, ni kama nimekosea kukuambia I need money. Oh, Grace anakuitishanga pesa.
Mm?
Grace anakuitishanga pesa.
Grace.
Eh.
Grace hakuna kitu nampeanga.
Eh.
Eh.
Na mbona nasema una react hivyo, pesa ni umpatiangi ama?
Hakuna kitu mimi nampeaga.
Eh?
Si yeye tu ni customer tu.
Guy.
Aha.
Eh.
Alafu tena what Jesus Christ. Mungu wangu. Umesema una watoto?
Mm.
Yeah?
Sina mtoto.
Haujai hata pata shika mimba.
Eh.
Bro, uko na watoto?
Mm? Mimi sina watoto.
Una watoto?
Mm.
Hauna watoto bro?
Mimi bado sijapata watoto.
Eh. Eh.
Eh.
Wewe ndio mko na mpango kupata watoto.
Mm.
Haya. Can I read this one guys, eh?
Hebu isome.
Hapa hivi this is a very, hii ni text moja kubwa sana. This is a very big text. Niko nayo guys, eh? Director, sijui kama unaiona, it's somewhere here. Haya. Umemwambia, alikwambia morning Niko. Mimi kuongea tu kweli nimechoka. Na nimechoka na kila kitu. Huu ni Grace, text za Grace.
Mm.
Unaona ameandikwa nani?
Mm. Grace.
Grace. Kuongea tu kweli nimechoka na what is happening between me and you. Haya, akamuuliza kwa nini? Akakwambia you are pretending as if you forgot your kid, of which uliruka paka mimba na kila kitu.
Eh?
Mm?
Na bro umesema una mtoto.
Ah?
Mimi sina mtoto.
Eh?
Hey.
Mimi sina mtoto.
Your kid.
Mbona ngoja.
Mimba. Aje.
Mbona unaruka mtoto?
Saa ngapi?
Mimi sina mtoto.
Haya, wacha niendelee.
Hmm.
Yeye mwenyewe akakwambia it's either you take me as your wife ama utoe hiyo brukenge mnakaanga nayo, hata ijai kuzalia, umekaa naye almost miaka 6 tangu nipatie mimba. Hii ni it has been 3 years. You have never took part in my life.
Kia, hadi unatoa siri yetu. Ngoja, unatoa siri yetu kwa msichana mwenye anijui.
Mimi sijatoa siri.
Na amejuaje sina
Text inasoma.
Sijatoa siri.
mtoto?
Mimi sijatoa
Ngoja
Amejuaje sina mtoto?
siri.
ngoja.
Hakuna.
Amejuaje?
Haya, wewe
Mimi hakuna siri.
Amejuaje?
ukamwambia mimi hata huyo dem as in, akakwambia, alikwambia aje mimi nilihama, si nilisikia ulihama place ulikuwa unakaa sasa hata sijui kwenye unakaanga.
Eh.
Wewe ukamjibu mimi hata sinanga bibi, bibi yangu alikufa kitambo.
Kai, nimekufa.
Ai.
Na ni uliama.
Eh?
Mimi hakuna.
Ulikuwa unamletanga kwetu?
Ulihama, wait.
Ulikuwa unamleta kwetu? Kwa nyumba yetu?
Okay, una bibi alikufa. Hiyo ni
Eh?
Bibi mgani alikufa?
kumaanisha nini?
Eh?
Unacheka.
Hakuna.
Unacheka na ni serious.
Mimi hakuna kitu kama hiyo nimewahi mwambia.
Unacheka na ni serious.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unasema ati nilikufa.
Ngoja. Ngoja.
Mimi nimekufa.
Mimi
This is funny.
So unatembea na shetani hapa.
sikumwambia nimekufa, sikumwambia umekufa.
Wewe umemwambia ndo hii. Mimi sina bibi, bibi yangu alikufa kitambo.
Na hii.
Umenipata? Haya, akakwambia alikufa na nasikia mlihama na yeye.
Hey.
Ukamwelezea ukamwambia that time tulihama, that is when things messed up, of which I'm sorry for my family.
Hmm.
Lakini mimi hakuna kitu kama hiyo.
Unakuanga na mtoto.
Kai, uko na mtoto?
Haya, akakwambia na Kiki na Kennedy, anaitwa Kennedy Kariuki, eh?
Ya pili nimekufa. Hey. Hmm.
Kennedy Kariuki ndio kijana wako.
Eh.
Haya, na alafu akakwambia na Kiki na yeye, kwani unamfikiria aje? Hata huna plan ya kukaa sisi kukaa pamoja, kila saa ni kushinda ukinipea tu story.
Mi naona tu nitatoka.
Nimechoka kukua baby mama, I want to be your wife. Vile tu ulinipatia mimba, that is how you should take care of me and everything. So it's either you decide ni mimi ama ni yeye. Hapo
Hey.
ukamwambia mimi niliamua kitambo. Unajua ha? Mimi nilikuwa nataka co-parenting.
But sikuwa nataka story ingine, but for now huyu dem hajai nipatia ball, hajai nipatia mtoto kwa hiyo period yote tumekaa na yeye. Kwa hiyo kama akakwambia sasa what are you waiting for? Nitashinda hapa nalea mtoto peke yangu na nikikutisha pesa utumangi, na si ati huna pesa, niko pesa uko na mingi sana. Hiyo nayo sikatai, hata kutake, hata kubuy, hata kama ni soft care ama hata kubuy, hata kama ni shopping, you don't shop for my place. We kazi tu ni kushinda tu ukiniambia utanitumia, unanipanga, unanipanga. Uko na mtoto bro?
Niko uko na mtoto nje.
Mimi
Ya pili nimekufa.
si hakuna kitu kama hiyo.
Ya tatu ulikuwa unamleta kwetu.
Eh?
Alikuwa anakujanga kwetu.
Grace, mlikuwa mna
Alikuwa anakuja kwetu kwa nyumba.
Grace hakuna kitu kama hiyo tulikuwa tumeongea na yeye.
Na si text iko na inaonekana bro.
Hata yani
Hiyo na hiyo message nani alitext?
hiyo message, ya mimi hiyo message sikuiona.
So na si ni wewe umemtumia, ni wewe
Unajua kitu moja,
Sikuiona mimi. Sio mimi, si hapo sio mimi.
umemtumia, ni wewe umemtumia. Ah ah.
I have a question bro. What happened to your wife? Ulikuwa na bibi mwingine akakufa?
Kai.
Eh?
Ulikuwa na bibi mwingine akakufa?
Hey. Hey.
Hakukuwa.
Ehe.
Eh.
Na sasa okay, nani hana mtoto mwingine?
Na nani amekufa? Nani amekufa? Na nani hana mtoto kama si mimi? Nani hana mtoto kama si mimi?
Huyu mwingine ndiye ako na mtoto.
Na mimi sina mtoto, amejuaje sina mtoto?
Lakini bado tutapata.
Na amejuaje tuliama?
Eh?
Na hiyo kuama yetu alijuaje? Kumaanisha ulikuwa unamletanga kwa nyumba ndo akuje sasa.
Aha, sijai mleta kwa nyumba.
Na mbona amejua tuliama?
Hakuna kitu kama hiyo. Sijai mleta kwa nyumba.
Na amejuaje?
Mlikuwa mnampeleka wapi?
Amejuaje?
Eh?
Ulikuwa unampeleka wapi?
Mlikuwa mnampeleka wapi?
Huyo mtoto mlipata wapi?
Hakuna wapi?
Hmm?
Ah,
Bro, mbona unaruka mtoto wako?
sikuruka. Sikuruka eh. Sina mwambia ukweli.
Ni nini na happen?
Namwambia ukweli.
Unaruka aje mtoi wako?
Mimi niko na stress, sina mtoto, alafu
Lakini bado utapata.
bado napata hapa ulishanieka nimekufa.
Eh, lakini bado utapata.
Sasa si basi niondoke kwa maisha yako juu nilishakufa.
Bado utapata. Bado utapata mtoto.
Hmm?
Eh, bado utapata mtoto.
I'm trying to figure out how can you say
We imagine nimekufa, nimekufa na niko na nyinyi hapa. Hmm?
bro, ni wapi si understand. Like wait, wacha nipate hii kitu.
Hey.
Haujapata mtoto for 5 good years.
Mm.
Wewe uko na mtoto. Wait, alikwambia aje the moment you met? Let me understand.
Hmm.
Kulienda alikwambia aje?
Aliniambia na mtoto. Eh.
Alafu
Kwanza mtoto tunaongelea ako na miaka ngapi? Huyo mtoto wako ako na miaka ngapi?
Huyu mtoto saizi ako na 5 years hivi.
5 years.
5 years.
So mkipatana na huyu ndio ulikuwa ushapata mtoto?
Huyu si, alikuwa naye.
Eh. Eh?
Huyo wa 5 years, huyo wa 5 alikuwa kalikuwa tu kadogo.
Eh, kalikuwa kachanga.
Eh, kalikuwa kachanga.
Na mbona hukuniambia?
Eh?
Hmm? Mbona hukuniambia?
Si nini, si nilikwambia?
Hukuniambia.
Nilikuambia niko na ndoa nje hivyo.
Hukuniambia unaruka
Nilikwambianga.
Alikwambia aje?
sahi kwa sababu tumekupata.
Alikwambia aje?
Hukuniambia.
Hapana,
Aliniambia na mtoto.
hata kama hiyo haikosagi, lakini bado yeye atapata.
Okay. Mimi unajua kitu moja nataka ku understand ni nini? Alikwambiaje the moment you met?
Nilimuuliza kama kuna mtoto akaniambia hana mtoto. Kama kuna mtu akaniambia hana, mwenye alikuwa nayo walikosana.
Ex wake.
Unasikia ex wake. Sasa mi nikiona kama nasema huyu ni ex wake wanaongea. Mbona wanaongea? Sina maanisha wanapatana. Ama mbona ex wake ajue mali tuliishi? Eh?
Ex wako alikuwa anakuja kwa nyumba?
Mali tulikuwa tunaishi kwa sababu unasikia huyu msichana anamwambia ati alihama mali alikuwa anamtafuta. Mbona na mbona anadanganya ex wake kama huyo ni ex wake EG. Anamdanganya ati nilikufa after sisi kutoka kuhama. Si anasema after tumehama ati nilienda nikakufa. Nini liniua? Na tunaishi na yeye. Anaishi na shetani. Anaishi na shetani, muulize. Niko unaishi na shetani?
Hatuishi na shaitani.
Mimi ni shetani.
Hapana, wewe si shaitani.
Hey.
Eh?
Eh.
Ni nini na happen?
Kai.
Why?
Eh?
Why say your wife?
Unajua usione nina smile nimefurahia.
Hata sio hivyo.
Niko we amua kama unataka huyo Grace niwaachie.
Mimi nilimwambiaga labda ni venye yeye alisahau.
Eh?
Labda ni venye yeye alisahau.
Unajua sina mtoto, naweza amua niwaache muishi.
Lakini bado utapata. Lakini bado utapata.
Okay, kwani what did you take her for?
Eh?
Ulimchukulia kama nani kwako?
Nilimchukulia kama ni wife. Eh, wife.
Na ulimwambia huna mtoto.
Eh?
Ulimwambia huna anything.
Nilimwambiaga lakini labda ni venye alisahau mwenyewe.
Eh?
Ah, mi sijasahau. Hapo unadanganya.
Labda ni venye mwenyewe alisahau. Ngoja, labda ni venye ulisahau.
Ah, hapana, mi sikuelewi.
Tukipendana na wewe nilikwambia.
Mimi nimechoka. Kama unaweza nifanyia hivi mimi ati nimekufa. Si heri niende niishi kwetu.
Tukipendana na wewe nilimwambiaje buda? Nilimwambiaje niko na ex lakini alikuwaga na mtoto lakini tuliachana.
Okay, wait, goja, ako hapa. Uliambiwa kitu kama hiyo?
Sijaiambiwa kitu kama hiyo.
Okay, alikwambiaje?
Naweza kawa kama nikijua kona mtoto, naweza kakasirika.
Ehe.
Naweza kasirika, siwezi.
Mimi sijui. Ehe.
Siwezi kasirika.
Huwezi kasirika juu ya mtoto.
Kama angeniambia, si ameniambia, utakasirika mtu akikwambia ukweli. Na yeye akiificha.
Ehe.
Alafu kuharibia kuku hata na mtoto si shida. Kusema nimekufa hii, kukufa yangu hii, nimekufa hii.
Mbona bro useme bibi yako like mtu mnakaa naye eh?
Nimekufa na mimi ni mzima.
Eh?
Mbona useme kitu kama hiyo bro?
Mimi yenyewe mimi nilimwambiaga. Nilikuwa na ex na mimi venye mimi nilikuwa nikaha.
Aya, tuache kukufa na ex si shida. Hii kukufa yangu hii nimekufa hii ndio inaniuma. Wewe iji uko na girlfriend, aende ambie mtu umekufa, utasikiaje na mko na yeye? Ama tuseme uko na bibi, adanganye yeye bwanake alikufa, utasikiaje?
It's very painful.
Ama uko na bibi, usikie bibi yako alikwambia hana mtoto, kumbe aliacha kwao na amemficha, urudi ujue ako na mtoto, utasikiaje? Niko mi sijafurahia.
Niko kwani rada kulienda aje?
Mimi
Mimi nilimwambiaga labda sasa labda mi tukipata naye nilimwambiaga nilikuwa na ex na alikuwa na mtoto, labda yeye alisahau.
Na mbona ufiche mtoto?
siwezi sahau kitu kama hiyo.
Si kuficha mtoto sikuwa nimemficha.
Miaka 5 bro.
Miaka 5 ndo najua ako na mtoto.
Hakuna mimi
Eh?
mtoto sijai mficha. Nilimwambiaga mimi nilikuwa na ex na alikuwa na mtoto na tukaachana hivyo tu.
Nini ingine ili happen?
Yaani mi niko na stress hapa ya mtoto, mtu ako na mtoto nje, mimi ninang'ang'ana hapa, mbona sina mtoto?
Lakini si bado utapata tu. Bado utapata.
Hmm?
Juu ni Mungu hupeana.
Ndapata na nani na juu sasa nishakufa itabidi tu tuachane.
Si kukufa.
Eh?
Bado
Si unasema manzi yako alikufa like aunanga bibi alikufa. Mbona useme something? Unajua the point is why say something like that? Like your wife ashakufa. Mbona unamuua mama? Ah, mister.
Imagine umeniua na niko mzima.
Mi bado sijamuua.
That's uliambia Grace like bibi yako like haunanga mtoto. Like hata ashakufa, bibi yako alikufa kitambo. Sasa hii mother-in-law wenyu akisikia story kama itakuwaje?
Mi sijui mamangu atasema.
Eh?
Mi sijui honestly. Venye namjua mi sijui atasema nini. Na hii hata nitaambia watu nini? Meaning mama yako anajua uko na mtoto nje, mmenificha. Mi niko na stress hapa sina mtoto.
What?
Kai.
Wow, Nico. Yaani wewe na mamako mumeficha mtoto.
Mi hakuna mtoto. Mi si nilimwambiaga. Mi nilimwambiaga nilikuwaga na ex na hiyo ikaisha. Kwa hivyo hata kama mamake
Na mbona mfiche mtoto? Unajua that, huh?
sikuficha mtoto hapo. Sikuficha mtoto.
Nadi ajui. Ona hadi akai ni kama amenikosea.
Ye mwenyewe ni ngoja ona yeye mwenyewe nilimwambiaga niko na mtoi.
Ona, ona. Ona. Ona venye ako reluctant na amenikosea.
Alafu bado ati anasema yeye ati yeye sikumwambiaga. Kwa nini aseme hivyo? Mimi nilimwambianga.
Huku niambia.
So you have been taking care of the kid like behind the
Mimi nilimwambiaga, nilimwambiaga niko na mtoto, niko na ex na alikuwa na mtoto na hiyo ikaisha.
what? Weh, Jesus Christ. Yaani mnaficha mtoto. Alafu na your wife is like hapati mtoto.
Si atapata tu.
Atapata lini na alikufa?
Eh?
Eh?
Atapata tu.
Aje kwa kaburi, kwa kaburi, kwa kaburi niko.
Si ni Mungu ndiye, si Mungu ndiye ana
Kwa kaburi.
Mungu ndiye hupeana.
Ubaya yako hata tukiongeanga kitu serious, ukwangi serious na mimi.
Mbona
Ona sasa vitu umefanya na hata ni kama ikuumi.
si inaniuma?
Haikuumi.
Inaniuma.
Wewe unaona ikimuuma ama ni mimi inaniuma?
We, that is not good. That is not good. That is totally not good. Niko like kuwa mtu it's Oh my goodness, Jesus Christ.
Kai. Hey. Yaani niko uko serious, uko na mtoto unifiche.
Nilikwambianga hata kama nilikuwa nimemficha, ilikuja tu nilimwambianga. Nilimwambianga niko na mtoi. Unless labda ni venye alisahau.
Uliniambia wapi?
Yeye ni nilikwambianga.
Uliniambia wapi? Aya basi, maybe uliniambia. Mi nitasahau.
Nilikwambianga nilikuwaga na mtoi ni venye ulisahau.
Nitasahau na sina mtoto. Ninawezaje sahau mambo ya mtoto?
Lakini bado utapata. Utapata very soon.
What?
Kai, sikia, na nimekufa nitapata mtoto kwa kaburi.
Huh?
Ama si wewe umesoma hiyo message ati nilikufa?
The text is here. Hata guys mkitaka niwekee hapo, it's here. Like umesema like hunanga bibi after mlihama your wife this messed up, your wife akakufa. So sasa bibi yako alikufa na pia uko na mtoto umemficha. Hey bro, this is too much man. This is totally totally too much. Like I don't expect, just asking bro, mbona ufiche mtoto of all the other things? So ungemwambia tu ukweli uko na mtoto. Okay, were you ready to accept the kid?
Mimi ningekubali, singekataa. Wewe unaona naweza kataa na sina mtoto? Angeniambia hata tungechukua mtoto tuishi na yeye. Alafu unanificha, na hata kunificha si itoshi, unasema nimekufa.
Mimi nilimwambia Buda. Mimi nilimwambiaje?
Kai, hakuniambia.
Mimi nilimwambia niko na mtoi, labda ni venye alisahau.
Mi hata hizi vitu zinanikasirisha, mi nitaenda tu.
Kitu kama hiyo. Sasa
Sasa mimi mi sioni hata.
Goja, goja, goja. Were you ready to accept the kid?
Ningemkubali.
We, bro.
Ama nakakwa na roho chafu siwezi chukua mtoto.
huwezi kuwa na roho chafu.
Alafu mbona hukuniambia?
Labda ni venye ulisahau.
Sikusahau, una insist nilisahau. Na kila saa na insist wewe uchukwangi vitu serious.
Si mimi nachukua vitu serious. Mbona nisichukue vitu serious?
Eh? Mbona unamficha mtoto bro?
Sikumficha. Mimi nilimwambiaga huo mwenye nilikuwa naye ex alikuwaga na mtoi. Labda sasa ni venye alisahau. Mbona yeye anasahau? Mbona yeye anasema ati alisahau?
Uongo, uongo.
Si ndio eh?
Ingeleta shida sahi.
Haiwezi leta shida.
Ingeleta shida sahi ka ningejua. Ingeleta shida.
Haiwezi yani haiwezi leta shida.
Sadi tutatembea na wewe aje na unanificha.
Yeye mwenye
Ama hata unaenda kuniua sasa ndio nikufe vizuri.
ye siwezi kuua. Mbona nakuaje? Mbona nakuaje?
Mbona kama unaweza nificha hadi useme nimekufa.
Ngoja, mbona nakuaje bado nakupenda. Siwezi kuua.
Huwezi penda mtu na bado uanze kusema hapa ati mtu amekufa.
Nakuua aje? Hakuna, mimi siwezi kuua. Mbona nikuue?
Mi sitaki, mi sitaki.
Mimi siwezi kuua.
Mi wacha tu nirudi home nikapack vitu.
Hapana, mimi siwezi kuua. Mimi nakuwaga serious na wewe.
Ai, mi hapana, sitaki maneno yako.
Eh, hapana.
Mi sitaki maneno yako.
Eh?
Mi sitaki hizi mambo.
What am I not getting well?
Mi sitaki.
Eh?
Mi sitaki tena.
Sasa mimi sikuwagi nimemdanganya.
Wananidanganya, ananidanganya tu.
Obvious mimi nakuwaga serious.
Hapana. Sasa hadi sasa nimekufa.
Sasa umekufa aje?
Tunakaaje hapa na nimekufa?
Wewe huani siwezi kuwa ati umekufa.
Ama mlipanga kuniua?
Hapana, hatuwezi panga kuwa tumekuua. Hatuwezi kuua.
Kai!
Eh? Hatuwezi kuua.
Hey.
Kwa nini tukuue?
Kai Niko.
Kwa nini tukuue? Hatuwezi kuua.
Niko.
Hakuna, hatuwezi kuua.
Niko. Ati nimekufa.
Hapana, hatuwezi kuua.
Na mtoto pia umeficha. Kai. Kai, hata mimi wacheni kwanza nitulie, wacheni tu nitulie kidogo.
Hatuwezi kuua.
Wacha tu nitulie.
Hatuwezi kuua.
Siongea na mama.
Wacha nitulie.
Hatuwezi kuua.
Wacha tu nitulie.
Hatuwezi kuua.
Hmm?
Hatuwezi kuua. Hatuwezi kuua. Hatuwezi kuua.
Ati nimekufa.
Hatuwezi. Hatuwezi kuua.
Hmm?
Obvious.
Nimekufa.
Hakuna, hatuwezi kuua. Usilie. Wacha kulia.
Achana mimi.
Hakuna, kwa nini unalia?
Hukujua hukujua, hukujua, hukujua.
Kwa nini sasa unalia? Hakuna, hatuwezi kuua.
Mbona unaniua?
Hakuna, hatuwezi kuua. Sasa kwa nini tukuue? Hatuwezi kuua. Kwa nini tunakuua?
Bado tunaongea hapa ama niende?
Hapana, usiende. Kwa nini tunakuua?
Mi nimechoka na kukaa hapa.
Hapana. Kwa nini sasa kwa nini sasa tunakuua?
Niende mali sitakufa.
Hatuwezi kuua. Kwa nini tunakuua? Hatuwezi kuua.
Hmm?
Hmm? Hatuwezi kuua.
Wewe ulikuwa na mpango ya kumuua ni?
Hapana, hatukuwa na mpango ya kumuua. Obvious hata yani hiyo hatukuwa na hiyo mpango ya kumuua.
Hmm? What happened bana? Like, huh?
Eh?
Siongea na mtu wako bana, msolve vitu zenyu.
Hakuna, hatuwezi muua. Hatuwezi muua.
Usinikaribie.
Hakuna, hatuwezi kuua.
Usinikaribie.
Hatuwezi, sina kwambia hatuwezi kuua. Eh, hatuwezi kuua.
Ongeeni na mtu wako bana.
Eh, sina kwambia hatuwezi kuua. Eh.
Kuna haja tuende mahali tulikuwa tunaenda kweli?
Wapi?
Wacha tu nirudi home.
Si bado tunaenda far.
Wacha tu nirudi home.
Bado tunaenda far.
Ah, ah, wacha tu nirudi home.
Bado tunaenda far.
Mm-mm. Wacha tu nirudi home.
Bado tunaenda far.
Mm-mm. Mi narudi home.
Ah ah, usirudi home.
Ona,
Yeah. Mimi sina kitu ya kuongea.
mi siko hapo tena.
Sio hivyo, kwa nini usiko hapo?
Endeni msolve vitu zenu tafadhali.
Kwa nini usiku?
Achana na mimi.
Sasa ni nini?
Achana na mimi.
Sasa ni nini?
Ah, ah,
Hakuna, bado tunaongea bado.
achana na mimi.
Sasa ni nini?
Nini mbaya? Ah,
Sasa ni nini? Si bado tunaongea bado. Kuja tuongee. Kuja tuongee, wacha kukataa.
mi sitaki, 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 sitaki,
Hapana, wacha kuja tuongee, wacha kukataa. Bado tunaongea.
sitaki.
Kwa nini sasa unakataa?
Director, this is so bad. Huh? Mungu wangu. Director, unaona? Eh? Wa, Mungu wangu. Director kuja. How can you hide your wife that uko barren, like ampatangi watoto, and yet I'm not trying to, I'm trying to figure out. Guys, should we do a follow up ama? Hebu niambieni. Because this is too much. This is too much. This is the first loyalty test nimefanya nikaona something like this. How can you unamdanganya like ulikufa? To make it worse, ulikufa, guys. Mungu wangu, people out here, they are so inhuman. Haki ya nani? Kata hiyo kitu. Kata, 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 kata. Tuende bana.